Na Ilege tunapenda wageni, na hapo ulipo kwenye huu mradi ndio maana tunaona tumekutana makundi haya. Mradi huu ni mradi uliotekelezwa na jamii kwa asilimia kubwa, kwa maana ya jeshi la sungusungu lilitoa fungu likanunua tofali na tukaanza kutekeleza huu mradi. Naamini mtaalamu atasoma taarifa, lakini kama unavyoona pale tunao msingi ambao umeanzishwa pia kwa nguvu ya jamii, lakini tunashukuru na ofisi yako Mheshimiwa Mwenyekiti inayoongozwa na katibu wako mkurugenzi umeweza kutusapoti hapa. Kwenye taarifa ninaamini itasomwa. Karibuni sana huku Ilege. Ilege tunawapenda wageni, na kwamba Ilege tumejipanga kuhakikisha kwamba miundombinu ya elimu wananchi tunashiriki kwa asilimia kubwa ili kusapoti michango ya nguvu zinazotoka halmashauri.
Jiji na kamati yako na kuzingatia sana ni kufanya mradi nusu nusu. Huwa tunasisitiza tunafanya mradi mmoja tunahama. Basi kuna zile hatua za muhimu ziende zimalizike. Hizi zikiwa miradi ambayo ni nusu nusu, hatuoni matokeo yake baadaye. Yaani kama hela mmeikusanya baadaye hatuoni matokeo, kama tumechanga milioni kadhaa, nini kimefanyika? Hakionekani kwa sababu ya nini? Mmefanya nusu, mmegusa na pale, mmegusa na pale, mmegusa na hapa. Kwa ambacho tunasema mhandisi, ni kama tunaongea na watendaji kila siku kwamba tuhakikishe mambo yale ya msingi yanakamilika. Tunaona kwenye wakati wa masika, ile veranda ilikuwa ni muhimu kabisa kwa imekamilika. Mtoto akikimbia akipachuka mguu hivi, kateleza, kavunja meno. Lakini ingekuwa imeshakaa vizuri, maana yake mambo yangekuwa yako safi. Lakini pia naamini kwa nguvu mliotumia huku mlikuwa mna uwezo kupiga na plaster. Alafu mkawa tumeshamaliza sasa hivi, tuna kiasi kadhaa cha hela, tunaomba mfuko 50, tunaanza ujenzi wa msingi. Tayari tumebakisha yale mambo makubwa makubwa ya singboard, ya madirisha, lakini tayari tuna jengo limeshapendeza kwa mazingira ya darasa. Sasa hivi bado tunaonekana lile darasa la kizamani ukiliangalia, kwa sababu tu haijapigwa nini plaster. Wakati mwingine tujaribu kufanya kwanza kazi kwenye mradi mmoja cha kipaumbele ni madarasa haya matatu yakamilike. Tunamaliza yale madarasa, tunahamisha na upande mwingine. Kwa hiyo nafikiri mlizingatie sana kupunguza zile hoja za kutokuwa na miradi, kuiachia miradi njiani. Tuna mambo mengi mengi alafu hatuyamalizi. Tumeona mradi mwingine umekaa miaka mingi kidogo. Sasa unashangaa tunaanza tena lingine hapa la mwalimu, huu tunausahau. Kwa hiyo naomba tujitahidi sana kumaliza miradi.
Nataka niwapongeze sana wananchi wa Mkiligi kwa sababu wamekuwa ni mfano wa kuigwa, kila jengo nguvu za wananchi. Lakini tunataka kushauri kwamba miradi hii inapoendeshwa japo ni kwa nguvu za wananchi, kwa naomba mainjinia kidogo wahusike kutoa maelekezo ili majengo yakae vizuri, kwa sababu pale pia ni nguvu inatumika ya wananchi, ni fedha ile ile, kwa hiyo pia inahitaji kusimamiwa. Kwa hiyo ushauri wangu ulikuwa ni huo. Asante.
Nyingi pongezi kwao, ni kwamba miradi hii wamejitolea wenyewe. Tukisema kama sungusungu ni sehemu ya jamii, na sisi pia wengine tumeshajifunza kitu kama sungusungu ni sehemu ya chanzo cha mapato katika kijiji na kata. Hiyo la kwanza. Lakini la pili, tunapongeza sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri kakaangu Rufungija kwa kazi nzuri mnayofanya wewe pamoja na wananchi wako pamoja na mtendaji wa kijiji cha Mkiligi kakaangu Jenga. Karibu sana Chemba, tumekumisi. Asante.
Hata Mkiligi. Sasa tukaangalie sisi ni kamati ya fedha, tukaangalia kwamba tuwasaidie nini hapo, kwa sababu ukiangalia kweli simenti mfuko 80 imepiga madarasa matatu pale, bado ikahamia kwenye msingi. Sasa ni jinsi ya kuwasupport, kwa sababu mtu anayejibeba lazima sisi tumubebe. Kwa Mkiligi sisi na Mheshimiwa Mwenyekiti yuko hapa, mkurugenzi yuko hapa. Sasa naomba sasa kwa
Mheshimiwa Emmanuel, anayeongea.
na kiti napenda kuomba mara ya pili hapa Mkiligi tutuangalie, kwa sababu ukiangalia nguvu ni nyingi sana iliyoenda. Sasa tuangalie hata simenti, waongezee simenti hapa, madarasa wamalizie kupiga plasta nje, kwa sababu madirisha amesema yanakuja. Ni jambo la heri sana. Nikipenda kuwasilisha.
Ni nguvu za wananchi zinaonekana kufanya kazi kubwa namna hiyo ni jambo jema ambalo basi tuwaombe tu wenzetu wasije wakakata tamaa kwa ajili ya kuendesha au kuendeleza mahala ambapo kuna shida. Lakini ndugu mwenyekiti, nikiangalia formula sasa wameshasema kwamba madirisha yote yatakuwa ya pipe square. Majengo mengi tulikopita yote sasa ni pipe square. Lakini Tunafika hapa bado tunaambiwa kwamba madirisha yako njiani yanakuja. Mimi nakuwa napata shida kwamba kama halmashauri tumeshabadilisha mtandao kutoka kwenye mbao kwenda kwenye pipe square, kwa nini hata hao wananchi tusiwakamate mkono kwa ajili ya hili, ili zile pesa ambazo wanazo basi wakaunganisha ili majengo ambayo sasa yako kwa kipindi hiki yakafanana na majengo ya shule zingine. Sio kwamba hapa bado watu tunawahamasisha kuleta mbao, tukifika sehemu nyingine tunasema sasa ni pipe, tukienda sehemu. Mimi mheshimiwa mwenyekiti, kwa nafasi ulionayo hii sasa hivi unaweza kutamka jambo lolote na mambo yote yakapendeza kwa hapa kwa.
Sasa napiga hesabu kwamba hivi hata hawa watoto wanaosoma humu inawezekana wakati wanazaliwa wamekuta hili jengo lishaanza kazi. Sasa kama tulikuwa tunaenda kulipima viwango vya kwamba hii nyumba itamaliza miaka mingapi, inawezekana injinia baadaye akatuambia kwamba muda wake wa kuishi kama nyumba umeisha, tubomoe tuanze nyumba nyingine. Kwa hiyo kwa mazingira hayo, mimi sasa nikuagize wewe mkurugenzi, na hivi leo madaraka ya kukaimu kaimu hayo, ili ulibebe hivi hivi. Katika halmashauri ya Kaliua hakuna nyumba ambayo imejengwa kwa miaka 10 na kitu na haijakamilika. Hii nyumba ikamilike, tena ikamilike kwa vile viwango vinavyotakiwa vya nyumba ya sasa. Hiyo plasta mnatakiwa muikwangue, kisha ikwangue itapigwa plasta nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti uliyenipa nafasi, kama utaratibu huo utakuwa bado, kwa wewe mwenyewe utakuwa unashindwa kujisimamia, utakuwa unanirudishia mimi kaimu kwa muda, ili ni dili na huyu mkurugenzi wangu.
Wananchi ujenzi wa vyumba vile vya madarasa, na mimi ninashukuru kwa sababu wameomba, kwa maana ya kwamba kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia. Labda mi jambo la msingi kabisa kwa hapa, kwa sababu hii ni taasisi na ukiangalia hapa hakuna nyumba hata moja ya mwalimu, na hapa hawa walimu wanaishi na watoto. Ina maana mtoto atakapopata tatizo wakati wanasubiri ile huduma ya kumpeleka hata hospitali, yani wanaweza wakamlaza darasani kwa maana ya kusubiri hata usafiri. Lakini endapo itakapokamilika hii nyumba ya mwalimu na akaishi mwalimu hapa, hii nyumba itakuwa na manufaa makubwa zaidi kwa ajili ya huduma ya hawa wanafunzi wanaosoma katika shule hii. Kwa hiyo jambo lilo la msingi kabisa, kama upo uwezekano hii nyumba.